Faslun fi shuruti sihhati sawmi, masharti ya kusihi funga. Masharti ya kusihi funga. Shartu sihhatihi, sharti za kusihi kwake, arba'atu ashiya, ni mambo mangapi? Mambo manne. Islamu, kwanza mtu Muislamu. Wa aqlun, awe na akili. Wa naqaun, awe ametoharika. Min nahwi haidhi, na mfano wa nini? Wa hedhi. Wa ilmun, na awe na elimu. Bikauni alwaqti, ya kuwa wakati huu qabilan lisawmi, unakubali funga. Wa ilmun, na awe na elimu. Bikauni alwaqti, ya kuwa wakati huu qabilan, unakubali lisaumi, funga. Awe na elimu hiyo kwamba sasa wakati huu ni wakati wa kufunga, sio anajifungia tu. Hayo ndio masharti ya funga. Faslun fi shuruti wujubi sawm, sharti za kuwajibika kufunga. Shartu wujubihi, sharti za kuwajibika kwake, khamsatu ashiyaa, ni vitu vitano. Khamsatu ashiya, vitu vitano. Islamu, au Muislamu. Wa taklifu, awe nani? Ni mukallaf. Na tukisema mukallaf, mukallaf ina maana hizi, ili litimie neno mukallaf ilikuwa na maana hii, kubaleke na kuwa na akili, ndio inaitwa nani? Mukallaf. Wa itaqatun, na uwe na nini? Uwezo. Itaka, kuweza. Wa ala alladhina yutiquna, na wale wanaoweza. Kwa hiyo itaka ni kuweza. Wa sihatun, afya. Wa iqamatu, na nini? Na iqama. Nini? Ukazi, na ukazi. Wa sihatun, afya. Wa iqama, na ukazi. Iqama, ukazi. Yani huyu mfungaji huyu awe ni mkazi, asiwe ni msafiri. Ikiwa ni msafiri, una wajibu wa kufunga funga. Faslun fi arkani somi, funga nguzo za funga. Arkanuhu, nguzo zake, thalathatu ashia, ni nguzo ngapi? Nguzo tatu. Niyatun laila, kutiania usiku. Likulli yaumin, katika kila siku atie nia. Fil fardhi, katika ile funga ya nini? Ya faradhi. Niyatun lailan, atie nia usiku. Likulli yaumin, katika kila siku. Fil fardhi, katika zile siku za faradhi. Wa tarku muftirin, na aache muftirin, kile kinachofunguza, aache kile kinachofunguza. Wa tarku mufattirin, aache kile muftirin, kile kinachofunguza. Dhakira, tena akiwa anajua kabisa, akiwa anakumbuka. Mukhtaran, akiwa amejichagulia. Kuna vitu anaita muhtarazati, kuna kitu anaita muhtarazati. Yani ukisema watarku muftirin, na aache pia ili funga yake ikubalike, aache kile kinachofunguza. Dhakiran, akiwa anakumbuka, akiwa manake kama hatoacha kile kinachofunguza, lakini kwa nini? Kwa kusahau, funga yake ipo. Mukhtaran, aache akiwa ni kwa kuchagua mwenyewe, kama atalazimishwa hakuna. Ghaira jahilin ma'dhur, asiwe mjinga aliyepewa nini? Aliyepewa udhuru. Kwa hiyo uache kile kinachofunguza kiwa Unajua. Kwa maana hapa kama atalazimishwa kufunga bila ya khiari yake hakuna funga. Aache kile kinachofunguza akiwa anajua mwenyewe kwamba hiki sitaki kukitumia, lakini akiwa mukhtara kwa khiari yake amechagua mwenyewe. Ghaira jahil, tena asiwe nani? Ni jahil maadhur. Kuna jahil maadhur, asiwe ni yule mjinga aliyepewa udhuru, asiwe ni yule mjinga aliyepewa nini? Udhuru. Kuna mjinga ambaye amepewa udhuru, ni yule ambaye nashaa baidatan anil ulama, huyo amekulia mbali na wanawachuoni. Kwa hiyo huyo kama hatoacha kitu, kama atatumia kile kitu ambacho kinafunguza, kwa sababu yeye ni mjinga maadhur aliyepewa udhuru, basi funga yake ipo, funga yake ipo. Kwa hiyo katika nguzo zake ni kutia nia wakati wa usiku, lakini kuacha kile kinachofunguza hali ya kukumbuka, ukiwa unachagua kabisa mukhtari, ukiwa na khiari yako, ghaira jahilin, bila ya kuwa nani ni mjinga, maadhurin, aliyepewa nini, aliyepewa udhuru, waswaimun, kisha awe ni mfungaji, awe ni mfungaji. Kwa hiyo hizi ndio sharti tatu ambazo zinatengeneza nini ile funga. Uwe mfungaji, utie nia, lakini uache kile ambacho kinachofunguza kwa khiari kabisa. Faslun fima yujibu alqadaa walkaffara, kile kinachowajibisha alqada kulipa, walkafara na kutoa kafara. Wayajibu ma'a alqada'i, wayajibu ma'a alqada'i, na ni wajibu pamoja na kulipa, lisaumi, kwa sababu ya funga, alkafaratu, kutoa nini? Kafara. Aludhma, ile kafara kubwa. Aludhma, ile kafara kubwa. Ni wajibu pamoja na kulipa, ma'al qada, pamoja na kulipa, lisaumi, ile funga, alkafaratu aludhma, utoe kafara kubwa pamoja na kulipa, lakini kuna kafara kubwa utakiwa kuitoa. Lakini si hivyo tu, wataazir, na utaadabishwa pia. Wataazir, na kuadabishwa. Nani huyo? Ala man afsada saumahu, yule aliyeharibu funga yake, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, yauman kamilan, siku iliyokamilika. Man afsada saumahu, yule aliyeharibu nini? Funga yake, fi Ramadhana, katika Ramadhani. Ni wajibu kulipa kwa ajili ya hii funga pamoja na kutoa nini? Kafara, jambo la pili, lakini pamoja na kuadabishwa, jambo la tatu. Mtu gani? Man afsada saumahu, yule aliyeharibu funga yake, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, yauman kamila, siku iliyo kamili, yani atakuja kuilipa ile siku iliyo ikiwa kamili. Bijima'in, kwa sababu ya kufanya nini? Jimai tamin, tena jimai iliyotimia, jimai iliyotimia. Athimin bihi, akawa ni mwenye kupata dhambi kwa sababu ya nini? Ya jimai hiyo. Lisaumi, kwa sababu amefunga pia. Anapata athimin bihi, anapata dhambi kwa sababu ya hiyo jimai. Lisaumi, lakini pia kwa sababu yani amefanya jimai, jambo la kwanza, lakini pia amefanya wakati amefunga. Basi huyu atalipa siku kamili, lakini pia atatoa kafara, lakini pia kadhi atamuadabisha mtu huyu.
Kwa nini afanye jimai katika mchana wa Ramadhani? Pamoja kwenye kitabu Umdatul Muftin au Rawdatul Talibin cha Imam An-Nawawi ameeleza kuwa kama wanandoa wenyewe ndio wametakana, wote wametakana, basi pia hukumu itawahusu wote. Kuna kauli inasema hukumu itawahusu huyu mwanamke atalipa siku zake hizo miezi miwili, na mwanaume pia miezi miwili watafunga kama wametakana. Kama huyu mume ndio akamtaka nani? Mwanamke, basi adhabu itabakia kwake. Ma yujibu alqadaa wal imsaka, lile ambalo, na hapa nitoe maelezo kidogo. Kama mtu atafanya hili tendo la jimai, tendo la ndoa katika mwezi wa Ramadhani katika njia ambayo si halali, katika njia ya kuzini, basi hakuna kafara, hakuna nini, kafaratul udhma, bali yeye atatakiwa kulipa nini? Kulipa nini? Siku ile aliyofanya hilo jambo. Lakini haya maelezo pia hapa yanaposema ta bijima'in tamin athimin bihi, akawa anapata dhambi kwa sababu ya hiyo jimai lisobe, lakini pia akiwa amefunga. Kama atafanya jimai siku ambayo hajafunga, nasema hakuna tatizo. Kama atafanya nini jimai katika siku ambayo hajafunga, hakuna tatizo katika hilo. Tatizo ni hapa ambapo atakapokuwa amefunga kisha akafanya kitendo cha jimai. Na ndio maana ulama wanatoa nasaha kwa waliooa kuwa ikifika mwezi wa Ramadhani usipende kushinda shinda nyumbani, jitahidi ushinde misikitini, madarasa ni mengi, tafsiri za Qur'ani, lala misikitini, kaa itikafu. Lakini tabia kuwa unakwenda nyumbani wewe umekaa tunamtazama mkeo anapita pita hivi na hivi, utaingia katika hatari. Mwishoni ndio atakukuta haya yaliyomkuta yule sahaba ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Mtume akamuuliza, ehe, kilichokuangamiza? Asema, waqatu ala mraati wa ana saim, nimemwangukia mke wangu nikiwa nimefunga. Mtume akamuuliza, hal tajidu raqaba, je, unaweza kupata mtumwa mwache huru? Akasema siwezi. Je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Asema jambo zito hilo. Kila jambo analotajiwa hawezi. Je, unaweza kulisha maskini 60? Siwezi. Mtume akakaa kimya. Mtume akawa piga piga story na nini basi. Baadaye akaja mtu na kapu la tende kubwa kabisa. Yule mtu amekuja kutoa sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipopewa ile sadaka akauliza, aina sail? Yule mtu alikuwa anauliza uliza yuko wapi? Sasa mimi hapa. Ndio achukua hizi tende, nenda ukawalishe maskini 60. Jamaa akasema, hivi kuna maskini zaidi yangu? Yaani pia sehemu anayoishi hakuna maskini zaidi yake. Basi Mtume akamwambia, kawalishe watu wa nyumbani kwako. Kwa maana hapa kama mtu zile hukumu zote tatu haziwezi, basi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Maana sasa Mtume hakupata budi, yule bwana akabeba lile kapu akaondoka. Mtume akabakia kucheka tu, maana mambo yote matatu hawezi. Pia akapewa sadaka akatoe, asema mimi mwenyewe maskini nampa nani? Basi ikabidi Mtume atulie acheke. Jamaa akachukua nani yake huyo akaondoka zake. Hii inatuonyesha pia kwamba maswahaba walikuwa ni mafukara mno, walikuwa ni lakini waliipambania hii dini mpaka leo ikafika hapa. Kwa hiyo ukimkuta mtu anaotukana maswahaba huyo mlaani sana huyo mtu. Naam.
Ma yujibu alqadaa wal imsak, kile kinachowajibisha nini? Alqadaa wal imsak, kulipa na kujizuia. Wayajibu maa alqadai, na ni wajibu pamoja na kulipa, alimsaku, kujizuia, lisaumi, katika funga, fi sittati mawadhi, katika maeneo sita. Ni wajibu pamoja na kulipa ile funga kujizuia. Wayajibu maa alqadai alimsaku lisaumi, ni wajibu pamoja na kulipa kujizuia kwa ajili ya ile funga. Yani wayajibu maa alqadai lisaumi, ni wajibu pamoja na kuilipa hii funga, alimsaku, kujizuia. Tuko pamoja? Wayajibu maa alqadai alimsaku lisaumi. Hiyo asomu sasa irudishe nyuma, alafu hiyo alimsaku ipeleke mbele. Wayajibu maa alqadai lisaumi, na ni wajibu pamoja na kulipa nini hii funga, alimsaku, unatakiwa ujizuie leo. Leo mchana umefunga ukala kwa makusudi, basi hii funga si umeharibu, unatakiwa kujizuia licha ya kuwa utakuja kuilipa. Fi sittati mawadhi, katika maeneo sita. Haya maeneo sita ukifungua unatakiwa kujizuia hata kama umekula. Al-awwal, eneo la kwanza, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, la fi ghairihi, si katika mwezi mwingine. Jambo hili kwanza ni katika mwezi wa Ramadhani, sio kuwa sunna umefunga sunna ya Jumatatu imefika mchana ukaamua ule, halafu ukaona sheria imeniambia nijizuie, ukaamua kujizuia. Sunna ile ukijizuia ikafika mchana ukaamua kula, basi kula, tuendelea kula tu muda wote. Lakini kama ni au mfano funga Jumatatu ukafanya jimai kwa kusudi, mfano hii sunna imeharibika na unaruhusiwa kula tu, lakini mwezi wa Ramadhani ukifanya hilo, ile funga imeharibika na unatakiwa kujizuia usile chochote. Usiseme kwa sababu nimeshafungua basi niende hapo kwa mantilia hapo nikajipige vitu. Watakiwa ujizuie hivyo hivyo mpaka magharibi. Ndio Sheikh asema fi Ramadhani, hukumu hii ni katika mwezi wa Ramadhani, la fi ghairihi, sio katika miezi mingine. Ala mutaaddin, na hukumu hii itamhusu mutaaddi, yule aliyefanya kusudi, bifitrihi, katika kufungua kwake. Ala mutaaddi, kwa yule aliyekusudia, bifitrihi, kwa kufungua kwake. Wathani, aina ya pili, ala tariki niyya, kwa yule aliyeachania, lailan, usiku, fil fardhi, katika funga faradhi. Alfajiri anaamka anasikia watu wanaswali na yeye hakutia nia tokea usiku, huyu hana funga na hatakiwi kula. Wathalith, ala man tasahhara, yule aliyekula daku, dhannan, akidhania, baqaa al-laili, kubaki kwa usiku. Tasahhara, amekula daku, dhannan, akidhania, baqaa al-laili, kubaki usiku, fabana, ikadhihiri, khilafuhu, kinyume yake. Fabana, ikadhihiri, khilafuhu, kinyume yake. Yani yeye anakula daku, anaona kiza kiza. Kuna watu wanajitwaga akili kwa mtu yule ameshtuka usiku, aona ana kijiwasiwasi kwamba muda huo kama vile alfajiri ishaingia hivi, hataki kuangalia. Yeye anachukua tu anatoa ili peleka. Baadaye akitoa anaona, akiona mwanga anaona mimi nilikuwa sijui. Hiyo funga haikubaliwi kwa sababu ushaingiwa na shaka kwamba mbona kama muda umekwenda hivi. Hakikisha kwanza. Ukishajua hapa alfajiri ishaingia, basi. Na inakera mtu ameweka kuku nini Anashtuka saa 2 asubuhi, alafu ukiviacha mpaka magharibi vitaharibika, na kumpa mtu mwingine uwezi. Allah ana majaribu sana. Allah anajua kuwajaribu waja wake, kwa sababu Allah hizi nafsi kama anavyosema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah ndiye anayechukua hizi nafsi wakati zinapokufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa katika usingizi. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, basi ataendelea kuishikilia mpaka ile siku ya kufa. Kwa maana ukilala wewe, Allah anachukua roho yako. Kwa hiyo ana hiari ya kurejeshea au asikurejeshee. Sasa kuna muda kidogo inakuwa ni nzito hiyo. Kila ukishtuka hivi ukiangalia saa unaona kabisa hapa hapana, leo nimepigwa leo. Kuku mwenyewe, kuku kabisa, kuku. Ndio maana mkaambiwa mkilala mlale na dua, sio unajitupa tu. Ya, na kuna watu wakilala tu yani hawana tabia ya kushtuka, anaweza akaweka ala na zikalia mpaka zikamalizika. Shehe, wewe uombe dua sana, uombe dua sana. Mimi niwape njia moja, unapolala tia nia kwa Allah. Ya Rabbi, nataka niamke saa 8 kamili. Ya Rabbi, nataka niamke saa 9 kamili. Wallahi unaamka kabisa. Kama hautaamka saa 9, lakini mida ile utaamka. Ndio ilivyo. Uwe na yakini tu. Tuko pamoja? Sio ya Rabbi, lakini usingizi wako wenyewe wa hovyo hovyo, haulali hata na udhu pia. Basi inawezekana ikawa ni ngumu, lakini ukiwa na yakini hiyo, shekhi, yani mambo yako yatakwenda vizuri. Muda wowote mtu akikutaka, ukimwambia saa 7 usiku mimi nakuja, basi unafika. Lakini kuna mtu akiwa na safari ya usiku, shekhe, hana amani, maana anajijua nikilala tu basi nimekosa safari. Kuna wengine hawalali. Mtu kuna mwingine akiwa na safari achukua simu achezea mpaka ule muda, kwa sababu anajijua tu hapa nikilala basi sina cha kuamka. Kwa hiyo usingizi huo si mzuri, lazima ujitahidi, muombe sana Allah kupunguzia usingizi. Usiwe kama ule samaki anaitwa Paul, yaani yuko kwenye maji na analala. Mtihani. Faslun, bado tujamaliza. Wal khamis na aina arrabiu ya nne. Kitu man aftara, yule aliyefungua dhanan, akidhania alghuruba, kuwa jua limezama, fabana khilafuhu, ikadhihiri kinyume yake. Ikadhania amefungua, aftara, amefungua, dhannan, akidhania alghuruba, kuwa jua limezama, fabana khilafuhu, ikadhihiri kinyume yake. Pia huyu kwa ule muda uliobakia funga, anatakiwa aendelee, kwa maana asile chochote. Na kwenye kubakia kwa funga yake huyu kuna walakin. Kuna nini? Kuna walakin, kwa sababu hii wanaita ni nini? Ni taksiri, ni kuzembea. Yani wewe umeona tu mawingu pale umefungua, watakiwa ujizuie na utakuja kulipa hii siku, kwa sababu hii ni taksiri, ni kufanya uzembe katika ibada. Wal khamis ala man bana lahu, kwa yule ambaye bana lahu, imedhihiri kwake yaumu 30, kwamba leo ni siku ya 30 ni Shaaban, imedhihiri hivyo, leo anaona ni mwezi 30 Shaaban, annahu min Ramadhana, kumbe ni mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani. Basi atajizuia siku hiyo na atakuja kulipa. Wasadis ala man sabaqahu ma'u, yule ambaye yamemtangulia maji, sabaqahu, yakamtangulia yeye, maul mubalagha, yale maji yaliyoyafikisha mbali. Almubalagha ni kufikisha mbali. Fi madmadha, Katika kusukutua, wastinshaki, na kupandisha maji puani. Mtu apeleka mpaka basi yale maji yakaingia, kwa sababu katika funga unapokuwa katika funga hauruhusiwi maji yafike huko. Kuna hadithi Mtume anasema illa an takuna swaima, unapotawadha maji yasifike huku, maji yafike huku, labda ukiwa umefunga. Ukiwa umefunga maji yasifike huku, kwa sababu ukifikisha huku yataingia. Kwa hiyo hakuna mlango wa mtu kufuturu. Mtu asije akaona sehemu ya kunywa maji kwenye udhu, utachukua lita lile asukutua, alafu arudisha kidogo tu, funda lote lile halionekani limekwenda wapi. Kuna watu shehe wastinshaki na kupandisha maji puani. Huyo atakaye kwenda mbali yale maji yakaingia, huyo amefungua na anatakiwa siku hiyo aje kuilipa, na siku hiyo atajizuia asile chochote. Ni alfajiri tu atawadha yale maji yakaingia, basi ndio hiyo siku imepita. Umeamka vibaya siku hiyo. Kwa hiyo kilichobakia wewe vumilia, na hiyo funga hauna. Haya yanaitwa ni masala ya kufanya taksiri, kufanya uzembe katika ibada.